Katika pitapita zangu huko kupitia mitandao ya kijamii nikaona hii hapa listi ambayo mwaka huu hapa itakuwa na kila sababu ya kuweza kuhakikisha tunaweka shida chini then tunachukua mikono kuweza kuweka juu kama hivi yani. Yeah man, kwa kupitia tamasha la Afro Nation kupo na listi ndefu ya wasanii kutoka Afrika. Hili ni bonge moja la tamasha ambalo huaga linathamini na kuweza kusapoti ile talent pamoja na music kutokea Afrika. This time around limepangwa kuweza kufanyika Julai 3 mpaka Julai 5 mwaka 2026 katika eneo ambalo linaitwa Portimao nchini Ureno. Headliner katika tamasha hilo la Afro Nation atakuwepo ni msanii Asake kutoka nchini Nigeria, WIZKID Wizkidayo kutokea nchini Nigeria, pia mwanadada TYLA kutokea nchini South Africa. Si listi hiyo tu, pia headliner zao wataungana na wasanii kama Olamide kutokea nchini Nigeria, BN kutokea nchini Kenya na wasanii wengine kama wakongwe wakina Awilo Longomba, master kabisa kwenye piano, hapa namzungumzia Focalist pamoja na Dali Wonga na wengine kibao wamethibitishwa kuwa wataperform katika tamasha la Afro Nation kuanzia Julai 3 mpaka Julai 5 mwaka 2026. Kama ndio kwa mara ya kwanza unasikia kuhusiana na issue nzima ya tamasha la Afro Nation, naomba tu nikwambie kwamba hili ni tamasha ambalo lilianzishwa mwaka 2019 likiwa linatumika kama jukwaa la kimataifa la muziki wa Afrika, likichanganya aina mbalimbali za muziki kama vile Afrobeats, amapiano, hip hop, dancehall na miziki mingine inayotokana na tamaduni za Kiafrika. Kwa mwaka 2022 pamoja na 2028 huko Ureno, Tanzania ilipata bonge moja ya time ya kuweza kuwakilishwa katika issue nzima ya performance kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Alipata time ya kuweza kuperform kwenye jukwaa la Afro Nation kwa mwaka 2022 pamoja na mwaka 2024. Pia tutarajie performance kutoka kwa rapper Gunna, msanii kutokea nchini Marekani, ambaye pia hivi karibuni ana albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la One of One, ambayo pia hiyo album ina sound za Afrobeat ambazo ameweza kumshirikisha msanii kama Burna Boy pamoja na WIZKID.